Paul Christian Makonda, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, achomeshwa kwenda jela kisomi. Mtazamaji wetu, mambo yanazidi kuwa mengi kila kukicha, mambo yanazidi kuchanganya. Hivi sasa tunapata kuona sekeseke zito ikiwa ni baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa wamejitokeza hadharani na kutangaza maandamano rasmi ambayo yatakwenda kuanza kufanyika tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2023 jijini Dar es Salaam. Na tulipata kuona mambo mengi sana yaliweza kuibuka na bado yanaendelea kujitokeza, ikiwa ni baada ya chama cha Chadema kuwa wameibuka na kutangaza maandamano rasmi. Tulipata kumuona Paul Christian Makonda akiibuka na kuzungumza, ambapo yeye alisema ya kwamba kabla ya chama cha Chadema kwenda kwenye maandamano basi wafanye mdahalo ama wakae katika majadiliano na kisha wadiskasi baadhi ya vitu, ambapo chama cha Chadema pia waliibuka na kumjibu Paul Christian Makonda. Sasa mimi sitaki kulizungumzia hilo, jambo kuu ambalo mimi nataka ulifahamu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu ni kuhusiana na Paul Christian Makonda kuchomeshwa kwenda jela kwa sababu zifuatazo. Lakini kabla ya yote napenda ni wakumbushe ama nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa bado haujajiunga nasi, hakikisha sasa unajiunga nasi kwa kusubscribe, kwa kubonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia yetu kwa lengo la kuendelea kupitwa na habari na matukio mbalimbali makubwa na mazito na siri nyingi nzito na kubwa zinazokuwa zinafichuliwa kwa muda muafaka. Mtazamaji wangu, muda huu kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii tunapata kuona mijadala mizito ikizidi kuendelea kufuatia yale ambayo wanasiasa mbalimbali wamekuwa wakiengage kuyazungumza ama kutoa matamko mbalimbali, ambapo Paul Makonda anaingizwa katika mjadala mzito sana, ambapo mjumbe wa kamati kuu na aliyewahi kuwa mbunge Arusha mjini Godbless Lema, yeye amemkaanga Paul Christian Makonda, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, kwa haya yafuatayo. Anasema, wewe Paul Christian Makonda unapaswa kuwa jela, bahati mbaya uko huru. Watu wengi wamepotea na kupotezewa heshima wakati ukiwa RC, yani Regional Commissioner, yani mkuu wa mkoa. Ndiyo maana unafikiri haki inapaswa kuwa jambo la kuonewa huruma au hisani. Waliokuwa magereza waliteswa na kuonewa bila sababu, na kazi za kisiasa zilizuiwa kwa sababu ya udikteta na uharamia dhidi ya utawala bora. Kuna siku utalipa na mtalipa. Mungu hadhihakiwi. Ben Saanane yuko wapi? Hayo ameyazungumza Godbless Lema ikiwa ni baada ya Paul Christian Makonda kuibuka tena tarehe 14 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024 na kuzungumza kwamba Makonda amvaa Mbowe, yani CCM yajibu mashambulizi Chadema, Makonda amvaa Mbowe. Na hii ikiwa ni baada ya Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama kikuu cha upinzani nchini, kuwa ameibuka na kutangaza maandamano rasmi kuanza kufanyika pindi ifikapo tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024. Zimebaki takriban siku 8 hivi ili tupate kushuhudia Chadema pamoja na wafuasi wa chama cha Chadema wakiingia barabarani kufanya maandamano kwa kile walichodai ya kwamba serikali inapuuza maoni Ya wananchi na mambo kadhaa wa kadha. Sasa baada ya Godbless Lema kuwa amezungumza maneno hayo kumhusu Paul Christian Makonda kwamba anapaswa awe jela ama alipaswa awe jela, baada ya Paul Makonda kuibuka na kujibu mashambulizi chama cha Chadema na kumvaa Mbowe, basi tulipata nafasi ya kuangazia baadhi ya maoni ya wananchi kufuatia kile ambacho Godbless Lema amemwambia Paul Christian Makonda, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Hapa kuna mmoja hapa yeye anasema, bro, talking about kuwa jela, basi nadhani wewe uliyekuwa jambazi sugu Arusha kabla ya kuwa Chadema ndo ungepaswa kuwa jela kitambo sana, au uliokuwa ujambazi halikuwa kosa kipindi unaofanya? Wangekuwa jela waliomuua Chacha Wangwe, si unawajua bro? Why you don't wish hao wawe jela pia? Godbless Lema akajibu hapa akasema, sijawahi kuiba hata kijiko toka nimezaliwa, labda kuiba watu kwa shetani na kuwapeleka kwa Mungu. Akaendelea kujibiwa hapa Lema sasa anajibiwa kwamba mbona umejibu la ujambazi tu and hujajibu kuhusu kuwa unajua waliomuua Chacha Wangwe na wala hujawahi kuwaita wauaji wala kuishi wawe jela. Lakini huyu anayezungumza hapa ama anayeandika haya anaendelea kwa kujibiwa hapa kwamba kwa hiyo hilo la ujambazi umepitiwa ukaropoka tu, amekujibu linalo muhusu yeye kama ulivyouliza, hilo la Chacha Wangwe nenda ukaulize wengine. Lakini hapa kunaendelea kuwa na poll ya majibizano kwamba kuna mwingine hapa tena anaendelea kujibu kwa kusema hilo la Chacha atakuwa yeye na mamboga mboga wenzake wanalijua vema, au labda alikuwa yeye na Lema katika kulijua. Lakini pia mbali na majibizano hayo, kunaye mwingine hapa yeye anasema Makonda kwa nini okay. Kunaye mwingine hapa anasema Mwausafi, mara mnaomba midaharo, kama nyie mnaona mnawatendea Watanzania haki, kwa nini mnaogopa maandamano? Maandamano ya amani ni haki ya kikatiba, wala sio kwenda kuvuruga uchumi wala kuvunja duka la mtu. Watu wanabeba mabango yao, wanaandika wanachokitaka, basi wanapita zao, uoga tu. Haya maoni yamelenga moja kwa moja kwa Chama cha Mapinduzi. Mtazamaji wangu, nimejaribu kukupitisha katika baadhi tu ya maoni ya wananchi kufuatia alichokizungumza Godbless Lema kwa Paul Christian Makonda kuwa alipaswa awe jela kwa sababu ambazo yeye amezizungumza. Kuhusiana na hili, wewe ni yapi maoni yako? Hebu share na sisi, tuandikie kupitia hapo chini kwenye upande wa comment section. Na asante, tukutane wakati mwingine.